Haleluya. Nataka nikutie moyo leo. Nataka nikutie moyo kwa dakika chache sana. Sitaki kukupa stress. Haleluya. Nataka nikutie moyo leo. Nataka umwamini huyu Mungu kwamba atakuokoa. Unanielewa vizuri? Nina historia kubwa ya kuokolewa na Mungu. Mimi maisha yangu yote ni miujiza. Mimi maisha yangu yote tangia nilipookoka, mimi nimeishi kwa miujiza yote. Yaani kila sehemu mimi nilikuwa naona natetewa na Mungu. Mambo mazito yamenikumbaga, lakini nimeshinda zaidi ya kushinda. Nimeshinda zaidi ya kushinda. Haleluya. Unanielewa vizuri? Siku moja nikaleta ghasia sehemu, nikiwa nimehesabiwa na Mungu kwamba huyu atakuwa mwanangu na huyu atakuja kuwa mtumishi wangu, lakini sijawa kuwa mtumishi. Nimeokoka nusu nusu, naenda kanisani lakini sijielewi. Nikirudi nyumbani dunia inaweza ikaendelea na mimi. Nikienda kule kuimba, naenda kuimba tu, lakini dunia inaweza kuendelea na mimi. Lakini na hasira bado zipo. Mtu mmoja akatuletea shida, akamloga ndugu yetu. Si alikuwa amemloga, mimi sielewi, akamloga ndugu yetu. Sasa mimi nikawa nimekasirika, na wakaja wakanijaza maneno maneno, kwa sababu wanajua mimi ni mbabe. Wakanijaza maneno mengi, wakanijaza wakanijaza wakanijaza, nikafurika nikafurika. Wokovu sikuuelewa ni wokovu maana yake nini. Mimi nikajiondokea, nikamkuta yule mtu anatembea na miguu, alafu ni giza. Mimi nikaendesha baskeli kwenye mteremko, nikaenda nikambeba, nikambeba, akaangukia chini, niko mwilini, akaanguka chini. Sasa alipoanguka chini, mtu huyo nilizania kwamba ataondoka duniani. Ndugu hakuondoka, alafu mchawi mkubwa. Ndugu hakuondoka, alafu ni mchawi. Lakini pia nilizania hatajua, hakika ni giza, na jinsi alivyogaragara muda mrefu. Na kuna jamaa ndugu yangu mmoja, sasa namwambia nenda kapige kichwa hicho, na yeye hakuenda, akakimbia naelekea hivi kwenye mahindi. Mimi akaniachia huo mzigo, na mimi pia nikaondoka. Sasa narudi kule ambako nilikuwa nimetoka na baskeli, nafika namkuta yupo. Yaani mtu niliyomwacha huku namkuta yu tena, anauliza nani aliyonifanyia mabaya haya, na mimi niko hapo. Nikasema huyu binadamu wa namna gani? Haleluya, Bwana apewe sifa. Sasa kwa sababu alikuwa ni mtu hatari sana, na alikuwa akitoa maamuzi kwamba anakuondoa na kuondoa kweli, akapanga mipango ya kuniondoa. Asubuhi niko kwenye nyumba yangu nimetulia, nikasikia kuna kitu kimepiga alafu yani utafikiri tetemeko fulani nyumba yangu. Narudi natoka chumbani na kwenda sebuleni, naangalia hakuna tofali, hakuna kitu chochote. Ngoja nitoke nje, namuona yule pale kapita saa 11, saa 12 asubuhi kapita hivi, na tabia yake kile kitu kinakuwa ni kidogo hivi, kidogo kidogo, lakini kinatetemesha. So, nikapanda juu ya paa kule juu, nikapanda kwenda kuangalia, nikakuta kidogo kama chumvi, ni kama chumvi kimeangukia pale juu tayari. Nikajua kwa sababu kuna mtu mmoja ameondoka kwa ajili hiyo, alishawahi kuondoka na ameshaondoka, ameaga dunia. Sasa hii ni zamu ya na mimi, nikasema ama zangu ama zake. Niko mwilini, nikasema ama zangu, vita ya mwilini, ama zangu ama zake. Haleluya! Naongea na watu hapa, naongea na kanisa, naongea na kanisa. Nikaenda kwa babangu mzazi, nikamwambia kwanza babangu akaniita, kaniambia bwana, nasikia mashtaka. Mashtaka gani? Kaniambia bwana, yule ndugu ambaye ni mchawi mkubwa amekuja hapa ameshtaki, amesema wewe umemgonga na baskeli, umemgonga na baskeli. Nikamwambia sawa, sasa wewe ni baba yangu mzazi na wewe ndio ulionitoa ulionileta hapa duniani, wewe unasemaje? Akasema utajua mwenye. Akasema mimi mwenyewe kupambana na huyo mtu mimi siwezi. Haleluya. Mimi mwenyewe Kupambana na huyo mtu siwezi. Nikamwambia baba, wewe tena babangu alikuwa ni bingwa. Nikamwambia wewe baba si bingwa, wewe malizana naye huyu mtu. Kaniambia mimi mwenyewe siwezi. Haleluya. Sasa wakati napanga mipango ya kusema ama zangu ama zake, nikapata safari. Nikapata safari ya kwenda Dar es Salaam. Nikaja Dar es Salaam. Nikasafiri vizuri, Mungu ni mwema, akanifikisha Dar es Salaam sawa sawa. Sawa sawa. Nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Mwezi napigiwa simu kwamba amekatwa shoka. Amekatwa shoka, alafu shingo imening'inia na amepelekwa kushona, haikuwezekana, akaaga dunia. Akaaga dunia. Sasa sababu gani? Alipanga mabaya kwa ajili yangu. Na Bwana anasema ya kwamba kabla huko kwenye tumbo la mama yako nalikuita, nalikuchagua, utakuja kuwa masihi wangu. Wakati wanapanga mipango ya kuniangamiza, Bwana ameandika ratiba, mimi nitakuja kuwa apostle. Bwana ameandika ratiba, mimi nitakuja kuwa mchungaji. Bwana ameandika ratiba, wewe utakuja kuwa mwimbaji. Hivyo wakati anapanga mipango, na Bwana anapanga mipango yake. Hataki kunichafua, hataki mimi nichafuke, hataki mimi niingie kwenye dhambi ya kuua. Ingawa mimi ni mdhaifu, ingawa mimi nataka kutumia mwili wangu, lakini Bwana akamtumia mtu mwingine akammaliza. Kama si Bwana, Musa na useme. Kama si Bwana, Kristo sema. Haleluya. Sasa anatengewa chakula na mtoto wake, kwa sababu kila mwanamke aliyooa, hata awe mzuri kiasi gani, akilala asubuhi atamkuta mwanamke atajikuta amegeuka huku. Yaani mlikuwa mmelala wote mnaenda hivi, unakuja kujikuta huku umegeuka hivi. Mlikuwa mmelala wote kitandani, unajikuta umelala chini. Analoga mpaka mke wake. Akazaa watoto. Sasa wanawake wote wanamkimbia kwa sababu ya uchawi. Amebakisha vitoto vya. Sasa wakati kale katoto kamepika chakula, ndio kanapeleka kwenda kula. Amekaa kwenye kigoda. Sasa wakati amekaa kwenye kigoda anasubiri chakula, kikaletwa chakula. Alafu huyo mtoto anaenda kuchukua mboga na maji aje amnawishe baba yake. Kumbe huku nyuma huku kuna giza giza. Si unajua kijijini hakuna taa. Zile nyumba za kijijini giza giza, kuna mtu amejibanza. Sasa wakati amejibanza yule mtoto, wakati anaenda, alikuja kukuta baba yake amekaa hapo. Hakuanguka. Jinsi alivyokuwa amejichanjia madawa, hakuanguka. Shoke imekula hapa mpaka shingo ikawa hivi, huku kote kukaachama, damu zinatiririka, amekaa hivyo hivyo. Alafu anasema mmeniweza. Anasema mmeniweza. Mimi wakati huo niko Dar es Salaam. Sikuelewa. Nilifurahia tu nikasema Mungu nakushukuru. Safari yangu ya wokovu ndio iliendelea. Matendo makuu ya Mungu. Kwa sababu ilikuwa siwezi kudumu. Kwa vyovyote vile alikuwa ananiondoa. Lakini kitu cha ajabu, Mungu ana kusudi na wewe. Na kama liko kusudi na wewe, hakika watapanga mipango ya kukuua, lakini hawataweza. Watapanga mipango ya kukuangamiza, hawataweza.
Amen.
Ndio maana hata leo hii wakati fulani ulishajichanganya changanya wewe katika maisha yako ya ujana, ukajihisi inawezekana umepata ukimwi. Leo uko salama na unamwimbia Bwana, come on, sema asante Yesu.
Amen.
Sema asante Yesu. Ha? Ukajichanganya changanya, leo hii uko mzima, damu zinatembea vizuri tu. Kwa sababu gani? Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Mabaya hatakupata. Hey! Haleluya. Sasa nimekaa mwaka wa kwanza, Mungu akasema na mimi fulani ndio alio. Mungu ananiondolea mashaka. Nilikuwa na matatizo ya kufikiri, nani aliyomwondoa huyu mtu? Nani aliyomwondoa huyu mtu? Nikasikia Mungu akanijilia katika ndoto, akaniambia huyo hapa ndio niliyomtumia kuifanya hii shughuli.
Amen.
Piga makofi. Huyu hapa ndio niliyomtumia kuifanya hii shughuli. Wakati huo nilikuwa kijana nataka kuoa. Hiyo imeisha. Nataka kuoa. Kuna mchawi mmoja anaitwa Kilio Ginge. Yeye anakulaga vile vilivyopaliliwa. Na huyo mchawi wakati wako TPC Arusha kwenye mashamba ya miwa, alikuwa hali chakula chochote analetewa na kunguru. Kunguru akija kwe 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 kwe, sufuria na mboga. Jamaa anakula mpaka jamaa wanashangaa. Na wengine walijaribu kula chakula chake wakaanza kukonda. Anaitwa Kilio Ginge. Hatari. Mmeelewa vizuri? Basi mimi nikataka kuoa na mtoto wake anataka kuoa pale. Tukagongana gongana. Sasa unajua ubishi, na mimi nilikuwa mbabe, nikasema nitachukua. Haleluya. Sasa katika ule mgongano ikawa ni vita. Sasa nikamtuma huyo mke wangu ambaye alienda kwenda hospitali kwenda kutibiwa. Akaenda kutibiwa, akaambiwa mlete na mume wako, mume wako naye ana maradhi. Mume wako naye ana nini? Nikamuuliza maradhi gani? Daktari amesema uende. Wingu la kichawi linatembea. Nikaenda. Nilipokuwa nimeenda vipimo hakuna. Nikaambiwa nipigwe sindano PPF miaka ya nyuma. Nikapigwa hapa PPF CC 5. Daktari akunipumzisha nikae nitulie. CC alipomaliza 5 akapiga na hapa CC 10 PPF nikaanguka. Nikaanguka. Alafu nilipoanguka nikaona panga zinakata mishipa yangu. Nikaanguka, wakawai. Wakawai, wakati huo siwezi kuona, nasikia PPF inapitia mpaka kwenye masikio, wakanichoma dawa hapa. Waliponichoma hapa dawa nikazinduka. Ngoja nikwambie, Yesu hawezi kuruhusu wakakuua hata kama.
Amen. Amen.
Sikiliza, wewe sio mtakatifu eti utaokolewa kwa sababu uko mtakatifu. Sikiliza, unaokolewa kwa sababu ya kusudi la Mungu.
Amen.
Unaokolewa kwa sababu ya neema na kusudi la Mungu ambaye liko juu ya maisha yako. Sema amina kama unapenda.
Amen.
Wengine mmelogwa hapa hata mjui mlilogwaje. Na hata yule aliyokuloga nao hukujua kwamba ameloga. Lakini Bwana alipigana hiyo vita pasipo wewe kujua. Sema amina kama unapenda. Mungu alipigana hiyo vita pasipo wewe kujua.
Point.
Unalogwa tu, alafu hujui kama unalogwa. Unatembea, hujui kama kuna mtu yuko kule anataka kukuangusha. Anataka kuangusha. Unavutwa, hujui kama unavutwa. Lakini Bwana anaangalia. Ana CCTV ya Mungu, CCTV ya Mungu inaangalia. Anaangalia, la, mwanangu anataka kuonewa. Mwanangu anataka kuuawa. From nowhere Mungu anakutokea.
Amen.
Anakupa ushindi. Sema amina kama unapenda.
Amen.
Sema amina kama unataka.
Amen.
Sema amina kama unataka.
Amen.
Weka makofi mazuri na vigelegele. Hey! Ndio leo nataka nikukumbushe wema wa Mungu wewe. Nataka nikukumbushe wema wa Mungu.
Wema wa Mungu.
Wakati niko Mwanza, nilikuwa na watu karibu 20 wakiwa wanafanya kazi ya kuvua samaki. Mimi nilikuwa na mtumbwi, haleluya, pamoja na makokolo, mitego ya kutegea samaki. Sasa samaki eneo lile wakaisha, na siku moja tukawa tumepata samaki wengi. Wale watu ambao tulikuwa tunatega nao samaki, ambaye mimi ndio bosi wao, wakapata zile pesa wakaniacha, wakaondoka. Nikabaki na jamaa huyu mmoja ambaye alikuwa ni fundi wa kuendesha mtumbwi. Sasa akaniambia, bwana, hivi sasa hivi ni saa moja. Saa moja, hebu tuingie majini. Unaona zile panaitwa Nyakasenge, inabidi tuende huko tukatafute watu wa kutusaidia kuvua samaki. Nikamwambia sawa.
Tukaondoka. Tulipoondoka, tulipofika katikati, mtumbwi ukapigwa na mawimbi. Mawimbi yanapeleka mtumbwi juu, mawimbi yanauleta mtumbwi chini. Mtumbwi unapigwa, unarudishwa, unapigwa, unarudishwa. Mtumbwi ukachanika. Ulipochanika, maji yakaanza kuingia kwenye mtumbwi. Wakati niko kwenye mtumbwi, naona maji yanafika mpaka hapa. Akachukua, akaniambia, sasa wewe endelea kumwaga hayo maji. Wakati naenda juu, naendelea kumwaga maji, naendelea kumwaga maji. Kawaida ya mvuvi lazima awe na vyombo. Kawaida ya mvuvi lazima awe na kisu. Kawaida ya mvuvi lazima awe na panga. Kawaida ya mvuvi. Akawa namwaga maji. Wakati namwaga maji, yeye anachukua, anakata shati lake. Anakata shati lake, anaingiza, anaingiza, anaziba, anakata shati mpaka shati likaisha. Na mimi naendelea kutoa maji, naendelea kutoa maji, akaziba, akaziba. Bahati nzuri Mungu akavumisha upepo kutoka huko mashariki, akaelekeza kwenda magharibi, sehemu ya kutokea.
Amen.
Mtumbwi ukanyoka, ukanyoka. Mtumbwi uliponyoka ukaenda mpaka nje, mpaka nje. Mwana wa Mungu nikaokolewa, nikamshangilia Bwana.
Amen.
Wakati huo nilikuwa na miaka 8 sijaonana na baba yangu, miaka 8 sijaonana na mama yangu, naishi mwenyewe katika nchi za watu, nikaokolewa.
Yes. Amen.
Haleluya, nikaokolewa na Yesu.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie leo wema wa Mungu juu yako. Come on, kama kuna mtu ananisikia leo, nataka nikwambie fadhili za Mungu juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mawimbi yalikuwa makubwa na mtumbwi ulikuwa umechanika, nikaokolewa na Yesu. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Hii ndio sababu ya kusema nitakuabudu, na hii ndio sababu ya kusema nitakutukuza wewe.
Powerful.
Hii ndio sababu ya kuinua mikono yangu nikiwa chumbani kwangu, ya kuinua mikono yangu nikiwa kanisani. Hii ndio sababu ya kumwimbia Mungu nikiwa ndani ya gari. Nasema ni wewe peke yako, hakuna Mungu kama wewe.
Amen.
Umetenda mambo makuu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza.
Amen.
Wabaya walipopanga mabaya walifeli.
Amen.
Wow, ninasikia upako.
Amen.
Wow. Hii ndio sababu. Sijui uko wapi. Hii ndio sababu. Unaishije? Unaelewa? Unajua wewe Mungu anavyokupigania. Unajua wewe hata kama hujaokoka unaelewa Mungu anavyokutetea wewe.
Kweli kweli.
Na wewe unanitazama, unajua jinsi Mungu anavyosimama na wewe. Anataka ufike kwenye kusudi. Hata kama bado unalewa sasa hivi unakunywa pombe, Mungu anataka ufike kwenye kusudi.
Hey!
Wenye ukimwi wamejipanga, wanakulenga waje wakuambukize ukimwi. Mungu amekwepesha. Sababu gani?
Point.
Anataka ufike kwenye kusudi. Haleluya. Wachawi wamejipanga wakuloge, lakini Mungu anazuia, anataka ufike kwenye kusudi.
Amen.
Hata kama hujaolewa, anataka uolewe uwe na watoto. Hata kama hujaoa, anataka uoe uwe na watoto.
Amen. Amen. Amen.
Come on. Naongea na kanisa, naongea na dunia. Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nisomee andiko moja katika kitabu cha Zaburi 124. 124 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. 124 mstari wa kwanza. Ndio naenda kumaliza namna hii.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi.
Israeli na aseme sasa.
Sema, hebu jitaje jina lako. Musa na aseme sasa, jitaje na wewe.
Hepi na aseme sasa.
Jitaje na wewe.
Vanessa na aseme sasa.
Amen. Twende.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai.
wanadamu walipotushambulia, hapo hapo wangelitumeza hai.
Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu,
Hasira yao ilipowaka juu yetu, hapo hapo maji yangetugarikisha, mto ungepita juu ya roho zetu, hapo hapo
papo hapo yangalipita Pita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo.
Yangelipita juu ya nafsi zetu Maji yafurikayo.
Na ahimidiwe Bwana
Na ahimidiwe Bwana asiyotutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Hey, Come on, kuna mtu anaelewa hapa?
Amen.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kama si Bwana, wanadamu walivyotaka kutumeza, watutafune nyama na maji yalitaka yapite juu yetu. Haleluya! Lakini Bwana akatuokoa. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Kama unajua wema wa Mungu, mpe Yesu makofi. Wengine wapige makofi. Haleluya. Kama si Bwana, nataka utafakari. Hey, kama si Bwana, wanadamu walipotushambulia walitaka watutafune kwa meno yao, watumeze tukiwa wazima wazima, lakini wakafeli. Haleluya, wakafeli. Jina la Bwana libarikiwe. Ogopa wito, ogopa. Unajua nikisema kuitwa sio lazima nisimame hapa. Kuitwa namba moja kabisa kuokoka. Kabla hawajachaguliwa wanayesimama mbele, kuitwa namba moja ni kuokoka.
Kuokoka.
Huo ni wito, tunaitwa na Mungu kwamba nyinyi nimewachagua, nyinyi mtakuwa mali yangu, nyinyi mtanitumikia mimi, nyinyi mtaniabudu mimi. Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Hata wana wa Israeli, Farao aliambiwa waache, waache wanangu waende jangwani wakaniabudu, wakanitolea sadaka huko jangwani, waache waondoke. Kwa hiyo Mungu amekuondoa kwenye mikono ya wabaya. Mungu amekuondoa kwenye mikono ya wanajimu. Mungu amekuondoa kwenye mikono ya wachawi. Mungu amekuondoa kwenye mikono ya watu wabaya. Na sasa kila wakikutazama wanaona moto.
Amen.
Kila wakikutazama wanaona moto. Mpe Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo. Ongeza makofi mazuri asubuhi ya leo. Ongeza makofi mazuri asubuhi ya leo.
Yeah.
Ongeza tena makofi mazuri asubuhi ya leo. Na wale ambao wapigi makofi wapige makofi asubuhi ya leo.
Yeah.
Mshangilie Yesu.
Amen.
Haleluya. Palikuwa pagumu wewe kutoboa. Watu wameweka uberia. Watu wameweka ukuta kama wa Jeriko. Haleluya. Ndivyo tunavyowekewa kuta tusiende kwenye mafanikio yetu. Na ikiwezekana tuangamizwe. Lakini Bwana wa ajabu anawaburuza. Sema anawaburuza.
Anawaburuza.
Sema anawaburuza.
Anawaburuza.
Sema anawafyeka.
Anawafyeka.
Sema anawaharibu.
Anawaharibu.
Sema anawateketeza. Sema anapangua.
Anawateketeza. Anawapindua.
Mipango yao inaisha.
Mipango yao inaisha.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanapanga mipango lakini hawatimizi makusudi yao kwetu, kwa sababu jicho la Mungu linamwangalia mtakatifu, linaangaza mashariki, linaangaza magharibi, linaangaza kaskazini.
Amina. Kweli. Amen.
Mungu akupe neema ya kujua hayo. Jipige kifua namna hii, piga kifua chako, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Piga kifua wewe, come on, sema hivi, asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema ninakupenda, ninakupenda Yesu.
Unanipenda.
Wewe ni baba yangu, umetenda makuu, umenitetea, umenipigania.
Nakupenda Yesu. Wewe ni baba yangu. Utanitetea. Umenitetea. Umenipigania.
Sasa nimejua kwamba uko pamoja na mimi.
Sasa nimejua kwamba uko pamoja.
E Yesu, endelea kuwapiga, endelea kuwaangusha, endelea kuwateketeza, endelea kuwaharibu.
Ee Yesu, endelea kuwapiga, endelea kuwaangusha, endelea kuwateketeza, endelea kuwaharibu.
Nipe neema nikutumikie nikiwa na furaha, nipe kuishi maisha marefu hapa duniani, niuone wema wako, nione fadhili zako, niyasimulie matendo makuu ya kwako, katika jina la Yesu.
Nipe neema nikutumikie nikiwa na furaha. Nipe kuishi maisha marefu hapa duniani, nione wema wako, nione fadhili zako, nisimulie matendo makuu ya kwako katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Shout amen.
Amen.
Ongeza makofi tena.
Amen.
Shalom, shalom. Mungu wangu akubariki.
Amen.
Mungu wangu akubariki.